Anasema Aisha radhiallahu anha, ilikuwa Mtume kawaida yake, tabia yake, desturi yake sallallahu alaihi wasallam, yujibuhu tayammunu, alikuwa anapenda kitu aanzie kulia lia, kulia. Kila kitu nzuri anaanza kulia, upande wa kulia. Hata fi tanahuli, hata kama anavaa viatu anaanza kuvaa kwanza kulia. Watarajulihi, hata wakati anachukua kitana ana nywele anaanzia upande wa kulia. Wa tuhurihi, hata wakati anachukua tahara anaanza kulia. Wakati anachukua wudu, sisi mkono kulia na kushoto tunaanza wapi? Mkono kulia, na mguu wa kulia kabla ya mguu wa kushoto, au mkono kulia kabla ya mkono wa kushoto. Wa fi shanihi kulli, na mambo yake yote Mtume mzuri ilikuwa anaanza kulia, isipokuwa kama anatoka msikitini anatoka na kushoto. Wakati anaingia msikitini anaingia na kulia. Wakati anaingia toilet au choo anatanguliza kushoto. Wakati anatoka anatoka na kulia. Umeelewa vizuri hapo? Sasa hii ni ilikuwa desturi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yujibu tayammun. Na hata kula, Mtume kaamrisha hadithi sahihi, anasema kuleni kutumia mkono wa kulia, na wakati anakunywa tumia mkono wa kulia. Riwaya nyingine akasema usitumie kula na kunywa kwa mkono wa kushoto, kwani shetani anatumia kushoto kula na kunywa. Riwaya nyingine anasema Wakristo na Wayahudi kawaida yao wanatumia kutumia kushoto wakati wanakula na kunywa. Umeelewa vizuri hapo? Sasa hata kumsalimia watu unaanza kulia, isipokuwa kama yuko mtu mheshima, mtu mzima kama mzazi wako, tanzia yeye. Na Mtume akasema al-ayman fal-ayman, anza kulia, akamwambia. Lakini hadithi nyingine katika ndoto, wakati yeye sallallahu alaihi wasallam amekamwambia mtu anza fakabbir, anza mtu wakubwa. Watu wengine wanachanganya hadithi mbili, wengine kwao wamefika hadithi hii tu, hadithi moja amefika kwao ya kila kitu anaanza kulia. Sawa, kila kitu kwanza kumsalimia watu kulia ni nzuri, na hii desturi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini kama yuko mfano umeingia sehemu yuko babako, utakumsalimia, anza kwa baba kwanza, ana babako. Na umeingia sehemu yako vijana na mtu mzima, anza kwanza mtu mzima, baadaye malizie salamu kwa kulia. Na Mtume hadithi nyingine sema kabbir fakabbir, anzia kwa mtu wa mkubwa. Sijui maana nzuri. Lakini kama watu wako sawa wote, unaanza kulia. Mfano umeingia sehemu yuko rais wa nchi, huwezi kuanzia hapo kulia, mwanze yeye mkubwa. Sijui maana nzuri. Sasa hadithi wote mbili ipo, na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anapenda kuanzia kulia. Hata imekuja hadithi, ndugu zanguni, huenda tutaona hadithi hii. Mtume sallallahu alaihi wasallam amekataa mtu wakati anakidhi haja ndogo, sehemu yake ya siri asishike mkono kulia. Kwa nini? Mkono kulia ina kazi yake nzuri, hii kazi ya mkono wa kushoto. Hata wakati wewe unastanji choni, unajisaidia, unajisafisha, unatumia kutoka mkono gani? Kushoto. Wakati unasema tahiyat, unaashiria mkono hii, vidole hii katika mkono wa kulia, unamsalimia watu mkono wa kulia. Sasa kula na kunywa anatakiwa utumie mkono hii. Watu wengine wakwambia, mimi wakati nakula hapa mkono wangu umechafuka, chuzi si nini, siwezi kushika glasi itareza. Hii sio hoja, wewe shika. Baadaye nitamchafua glasi, mchafue, si utaosha tu. Mbona wa sahani unamchafua? Mbona sahani unamchafua?
Yuko hadithi ambayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika Sahih Muslim kamwona kijana mmoja anakula kwa kutumia mkono kushoto. Mtume akamwambia kutumia mkono wa kulia, qala la astati, sema siwezi kutumia kula mkono wa kulia. Alikuwa anafanya dharau. Mtume akamwambia inshallah huwezi. Huyu jamaa ameparalyze hapa hapo, mkono kulia hajawahi kutumia mpaka amekufa. Hadithi ya Muslim. Sasa nasaha wangu, usifanye sunna ya Mtume ni dharau, usifanye dini ya Allah Subhanahu wa ta'ala dharau. Sasa Aisha radhiallahu anha anasema Mtume alikuwa anapenda mno kutumia kitu kulia. Na iko kisa amemtaja Imam Ibn Kathir katika Bidaya wa Nihaya. Yuko mtu kaambia mtu mswaki sunna ya Mtume. Asa mimi mswaki situmii mdomoni, natumia sehemu ya haja kubwa. Kaingiza hapa hapa, kaashiria mimi natumia hapa sio hapa. Waliyadhu billah, dharau. Anafanya dharau nini? Sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anasema Ibn Kathir, baada ya siku 9 siku 7, jamaa anasikia analalamika kuumwa tumbo. Siku anapiga kelele mpaka jirani wanasikia. Siku nyingine anasema piga kelele kali sana mpaka ametoa sehemu ya haja kubwa, nyama inafanana panya na mgusu nini, ajabu ajabu, katoka sehemu nini, kafa. Sasa ذكر ابن كثير هذه القصة في بداية والنهاية. Umeelewa vizuri? Hata kutumia mswaki unatumia kulia kulia au kushoto. Unasema ulama, mtu kama anatumia mswaki yuko aina mbili. Yuko anatumia mswaki kwa sunna, mdomo wake uko safi, tumia kulia. Lakini wakati asubuhi unaamka, hii hapa ni unafanya mswaki lakini unatoa uchafu, hii tumia bora kushoto. Kama hujazoea ngumu kwako, basi tumia kulia, maanake huwezi. Lakini bora zaidi kama uchafu unatoa, bora kushoto. Lakini kama wengine kushoto hawana nguvu, anaweza kutumia kulia, maanake yeye hawezi. Naam.
وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إذا توضأتم فابدأوا بميامنكم. أخرجه الأربعة وصححه ابن خزيمة.
Naam, yule tumesema Abu Hurairah anasema Mtume kasema sallam, kama idha tawaddatum ay idha aradtum an tatawaddau, wakati nyinyi mtaka kuchukua wudhu anzeni katika kulia, katika mkono, usianze kushoto kwanza, anze ni kulia na mguu vile vile. Naam.
عن المغيرة بن شعبة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم توضأ فمسح بناصيته وعلى العمامة والخفين. أخرجه مسلم.
Naam, hadithi hii nimeshasema jana. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema Mughira ameona Mtume sallam anachukua wudhu na Mtume alika kichwa yake yuko kiremba, kiremba yenyewe yuko hivi, lakini katika hapa yuko wazi, nywele yake hapa yuko wazi, lakini kiremba yuko juu ya kichwani, yani upande wa mbele ya kichwa yuko na nywele yuko wazi kidogo. Sio Mtume sallam famasaha binasiyati, nasi inaitwa hii, kapakisha kapaka maji ya wudhu hii nywele kidogo na pamoja na kiremba. Wal khuffain, na alikuwa amevaa viatu inaitwa khuffain. Khuffain wakati uko baridi mtengenezwa na ngozi, hafanani socks, lakini kama socks, na sharti yake atakiwa afike mpaka hapa. Hapa inaitwa nini? Fil aqib, eh? Fundu, ala wazni fundi, sio afike katika fundu ni sharti, lakini itakuwa nini?
Lazima iwe kitu ngumu, mfano ni kama plastiki au ngozi. Zamani tulikuwa tunatumia ngozi. Mtume sallam kapaka hapa na kapaka hapa juu. Maana Ali bin Abi Talib anasema itakuja hadithi kama dini ni akili, kupaka khufaini chini na juu bora wapi? Chini, maana kuna kanyaga, lakini tumeona Mtume sallam anapaka juu, tunafuata. Si dini sio akili. Hapa inakuja swali, je, mtu kama anavaa socks anaweza kupaka socks badala kuosha mguu wakati udhu? Al-Imam an-Nawawi rahimahullah amenukulu al-ijma' anna socks inaitwa shawarib Kiarabu ni inaingia nafasi wa khuffain. Naqala al-ijma'. Inshallah siku tutatoa hiyo ushahidi, akatumia dalili nyingine sahaba amefanya, lakini naqala al-ijma' na hii kitu inafaa. Ma mtu ana socks, lakini sharti socks au khuffain wakati unavaa lazima uvae wewe una tahara. Kama umejisaidia haja ndogo haja kubwa, umeosha uso, umechukua udhu, hapa uoshi mpaka juu tu. Isipokuwa kama pata janaba lazima uvue, lakini haja asghar hamna kuvua khufain au socks. Mtu ambaye hayuko safarini takiwa masaa 24, lakini mtu yuko safari takiwa siku 3, kama itakuja katika hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hii mlango hapa sio khufain, lakini nimetanguliza. Naam, maanake hii hadithi inaonyesha kama yuko kofia katika kichwa yako au kiremba au kofia ndogo, unaweza kumpaka juu madamu yuko juu yako. Hata hadithi nyingine imekuja Umm Salama, Mtume kaamrisha apake juu ya khimar. Khimar inaitwa ile ya yani ya kina mama unamfunga kichwa. Ni shungi tandio. Naam. Sasa lakini swali inakuja, mimi nimevaa kofia, sitaki kuvua kofia, nimepaka hapa juu, inafaa? Kwani kofia iko sehemu gani? Na socks au kofia kwani napaka? Sio mimi nimevaa. Sasa ndani sasa kama itaanguka hivi vipi? Udhu upo bado? Sasa fuqaha hapo wanavutana kasara hii, lakini sahihi udhu upo. Naam.
وعن جابر بن عبد الله رضي الله عنهما في صفة حج النبي صلى الله عليه وسلم قال: ابدأوا بما بدأ الله به. أخرجه النسائي هكذا بلفظ الأمر، وهو عند مسلم بلفظ الخبر.
Naam. Anasema Jabir radhiallahu anhu, wakati yeye Jabir anatoa sifa ya Mtume, jinsi Mtume amehaji, jinsi Mtume ameanza haji, namna amehaji Mtume sallam. Mtume akasema ibda'u bima bada Allahu bihi, anzeni katika ibada ya haji sehemu ameanza Mungu. Mungu ameanza nini katika haji? Inna safa wal marwata min sha'airillah man hajja albayta aw i'tamara fala junaha alayhi an yatawafa bihima man tatawwa'a khairan fa inna Allaha shakirun alim, ila akhir aya. Mtume anasema Allah akati anasema fanyeni tawafu au sa'i Safa Marwa, akasema ni anzeni wapi? Mungu aanza ni Safa. Sasa mtu anaanza na Safa. Na vile vile hadithi hii Ibn Hajar kaleta katika babu hii, Allah wakati anakuamrisha udhu kaanza hivi, ya ayyuhalladhina amanu idha qumtum ila as-salah faghsilu wujuhakum. Kaanza ni kwanza udhu, anzeni wapi? Uso. Kisha akasema wa aydiyakum ila al-marafiq, mkono. Kisha akasema wamsahu bi ru'usikum ila al-ka'bayn. Kisha akasema osheni mguu. Sio umeelewa vizuri hapa? Inakusudia hivi, usianze uso alafu unaenda kichwa baadaye mguu baadaye. Lazima ufanye taratibu kama Mungu ameanza subhanahu wa ta'ala. Naam.
وعنه رضي الله عنه قال: كان النبي صلى الله عليه وسلم إذا توضأ أدار الماء على مرفقيه. أخرجه الدارقطني بإسناد ضعيف.
Naam, hii hadithi Ibn Hajar rahmatullah alayhi ametaja, anasema wa anhu ay Jabir, na vile vile Jabir amepokea kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam kasema, Mtume kasema idha tawadda, Mtume alikuwa kawaida yake kila anachukua wudhu adara almaa ala mirfaqaihi, yani wudhu anachukua wudhu wakati anaosha mkono hii maji anazungusha hapa, yani avuki hapa, hii adara manake maji afiki hapa, sio? Na sisi tumesema jana mtakie maji wudhu ingie mpaka hapa afike, maana hii avuke. Lakini hadithi inaonyesha hapana, Mtume ile maji ilikuwa anasimama hapa, tena anazungusha hapa, adara min ad-dawran, maana vizuri. Lakini Ibn Hajar anasema hadithi hii ni dhaifu. Dhaifu maana yake nini? Katika mapokezi kumpokea kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam yuko mtu haikubaliki, na ulama wamesema anaitwa Muhammad bin Aqil. Muhammad bin Aqil ilikuwa عند علماء الحديث، عند أحمد بن حنبل ويحيى بن معين، علماء الحديث wataalamu wa hadithi wasema huyu mtu ana shida kwa ajili huyu mtu. Hata sisi siku hizi kama mtu amekuletea ripoti ya ajabu, nauliza nani akakwambia? Fulani, fulani, fulani tunamjua huyu yeye. Unajua fulani ni mwongo, sema mimi habari hii siwezi kubali, story siwezi kubali, si ipo. Na ulama hadithi hivi wanajua mapokezi wa hadithi moja hadi moja, ili sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam watu asiseme kitu Mtume kasema kumbe Mtume hajasema. Na mimi nakuulizeni swali hapa, sio Mungu amesema katika Qur'ani, ni aya yote maarufu, inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidhun. Mungu asema sisi tumemteremsha Qur'ani na sisi tunalinda. Sio Mungu asema hivi? Vipi atalinda Qur'ani hajalinda sunna ya Mtume? Unaweza kuweka tofauti baina sunna ya Mtume na Qur'ani? Hapana. Qur'ani Allah amemshushia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na Mungu anaambia tumekushushia Qur'ani hii juu yako Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ili wewe umtafsirie watu Qur'ani. Nani katafsiri Qur'ani kwa sahaba? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sio hivi? Wa ila aya ngapi katika Qur'ani ipo Mtume anaambia Mtume Muhammad, watakuja hao watakuuliza, mwambie hivi, watakuuliza hivi, mwambie hivi, sio hivi? Ila sunna Mtume sallallahu alaihi wasallam ina tafsiri nini? Qur'ani. Wewe mtu kusema mimi nataka Qur'ani, sunna sitaki, utakufuru. Wa ila unasali maghrib rakaa tatu na isha rakaa nne, alfajr rakaa mbili na dhuhur nne na asr nne. Ninaonyesha katika aya Qur'ani inasema salieni asr nne, dhuhur nne, isha nne, maghrib tatu, alfajr mbili. Ipo. Tumepata wapi? Kwa sunna Mtume Muhammad. Na sunna Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama Allah amelinda Qur'ani vile vile amelinda sunna Mtume sallallahu alaihi wasallam. Watu wamelinda sallam ambaye amethibiti, amethibiti, hajathibiti, na wana ilmu, wanatoa sababu. Katika mfano hadithi ambayo watu wameshazoea mara nyingi, eti wanasema Mtume kasema tafuteni ilmu hata kutoka China. Unasikia hadithi? Mtume anasema utlubu ilmu walau fi Sin, tafuteni ilmu hata paka China. Sina kuulizeni swali, wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam yuko duniani, yuko nchi inaitwa Tanzania. Sheikh, yuko mtu Tanzania, jina imekuja nini? Karibu tu, ilikuwa Tanganyika. Hata wakati ile Waarabu kile nchi nyuma bahari wanaita Baladul Habasha, wote wanaitwa nini? Afrika wote Habasha, walikuwa wanaamini hivi, hawana jina. Sasa tuulizeni, jina China imetoka lini? Ni juzi tu. Sasa Mtume hawezi kusema sallallahu alaihi wasallam itafuteni ilmu kutoka China. Sasa ilmu gani kutoka China? Ilmu dunia ipo, lakini ilmu akhira ipo. Tena kule tule mapanya.
Na chura, sio? Sasa sio hadithi. Sasa watu asiseme mtume kasema mpaka hakishi. Utlub alilma walau fi sin, sio sahihi. Na hadithi nyingine eti mtume kasema ana madinatu alilm wa Ali babuha, radiyallahu anhu Ali an Ali wa sahabati nabi sallallahu alayhi wasallam ajma'in. Eti mimi ni mji wa ilm na mlango ni Ali. Hii sio sahihi hadithi, hajathibiti kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hadithi mengi tutaja katika darasa inshallah, watu washazoea. Hata hadithi katika Ramadhani kumi ya mwanzo rahma, katikati maghfira, mwisho. Hadithi sio sahihi. Naam, idhan Ibn Hajar anasema nini? Biisnadin dhaif. Idhan hadithi hii sio sahihi, itakuja hadithi sahihi.